Faida za uwepo wa Bwana.
Amen.
Matendo sura ya 7. I wish leo mtu apate ufahamu. Haleluya.
Amina.
Matendo sura ya 7. Matendo sura ya 7 mstari wa 9 na wa 10. Wale wazee wetu wakimwonea wivu Yusufu wakamuuza aende Misri, Mungu akawa pamoja naye. Matendo 7 mstari wa 9 na wa 10. Tumefika hapo?
Amen.
Matendo 7 9 na ngapi?
10.
Anasema hivi, wale wazee wetu wakimwonea wivu Yusufu wakamuuza aende Misri. Angalia hiyo sentence. Mungu akawa pamoja naye, akamtoa katika dhiki zake zote, akampa fadhili na hekima mbele ya Farao mfalme wa Misri, naye akamfanya awe mtawala juu ya Misri na nyumba yake yote.
Amen. Amen. Yes. Amen.
Uwepo wa Bwana unapokuwa pamoja na wewe, hata upite kwenye dhiki gani, Bwana atakutoa.
Yes.
Bwana atafanya nini?
Atakutoa.
Yusufu kwenye mambo yote aliyoyapitia, Bwana alikuwa pamoja naye.
Amen.
Uwepo wa Bwana ulikuwa unaenda pamoja naye. Sasa uwepo wa Mungu hata ni wa ajabu. Kwa mfano ukisoma Zaburi 23 mstari wa 4, Daudi anasema hivi. Zaburi 23 mstari wa 4 anasema hivi: naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Anasema ninapita kwenye bonde la uvuli wa mauti, lakini wewe Bwana uko pamoja nami.
Amen.
Ukisoma Isaya 43, na mimi tunaifahamu Isaya 43 mstari wa 2, anasema upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe. Kuna kitu natamani uelewe juu ya uwepo wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Mungu sio mpiga kelele. Mungu sio. Mnajua ile magari mjini ambayo yana mbio mkubwa lakini hayana spidi. Yaani likipita hapa mpaka mnaweza mkatikisika. Ukitoka kuliangalia linatambaa. Haleluya.
Amen.
Kuna gari nyingine hata mlio hausikii, lakini unashangaa imeshapita shwa. Watu wengi tunaposikia uwepo wa Mungu tunafikiri uwepo wa Mungu wako una makelele. Yusufu anauzwa utumwani, anatupwa kwenye shimo, anapelekwa gerezani. Bwana yuko pamoja naye, ila Bwana alikuwa ametulia kama vile hayupo. Haleluya.
Amen.
Daudi anasema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, wewe uko pamoja na mimi.
Yes.
Alafu Biblia inasema Bwana akamtoa Yusufu kwenye dhiki zake zote.
Amen. Yes.
Kwa nini alimtoa? Ni kwa sababu wakati Yusufu anaingia kwenye zile dhiki hakuingia peke yake, waliingia pamoja na Bwana.
Yes. Ndio.
Shadrach, Meshach na Abednego walipotupwa kwenye moto hawakuingia peke yao, Bwana aliingia pamoja nao kwenye moto.
Ndio. Amen.
Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja na wewe.
Amen.
Kuna mapito unaweza ukayapitia, lakini Bwana anachohakikisha mnaingia pamoja.
Yes.
Anachohakikisha kwenye hilo pito anaingia pamoja na wewe.
Amen.
Watu wawili waseme amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa kuna kipindi unaweza ukajiuliza kwa nini Bwana ameruhusu niingie hapa? Sio hajaruhusu, na yeye pia ameingia.
Ndio. Yes.
Haleluya. Kwa hiyo hauko peke yako, umeingia pamoja naye.
Amen. Amen.
Paulo anasema tukiteswa pamoja naye, tulikufa pamoja naye, tutafufuka pamoja naye na tutatukuzwa pamoja naye.
Amen. Amen. Amen.
Nikwambie hakuna picha unalolipitia, kuna siku utatukuzwa pamoja na Kristo, utafufuliwa pamoja naye, utaketishwa pamoja naye.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Watu wawili waseme amen. Glory to God.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kinachotupa hope ni kwamba hata kama mimi nimefeli, ila niliyeingia naye kwenye huu moto hawezi akafeli.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ikitokea mimi wakanishinda, ila aliyeko pamoja na mimi hawezi wakamshinda.
Yes.
Ndio maana hiyo Yohana wa kwanza 4:4 anasema aliyemo ndani yenu ni mkuu kuliko aliye katika ulimwengu. Kwa kuna kipindi sifanyi mimi, anafanya aliyemo
Amen. Yes.
Huyu Bwana. Nikwambie mtu wa Mungu, usipoelewa hii neema ya uwepo wa Mungu, kuna vitu utavipoteza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaweza ukajiona huko hauko mwenyewe. Hili neno ni tamu sana. Haleluya.
Amen.
Kwa mtu ambaye anavuka hapa na anaenda kuombea mwaka 2026, anajua anzie nini cha kumwomba Mungu.
Yes. Amen. Amina.
Hivi unajua kwenye ahadi kubwa ambayo Bwana ametoa inasema nitakuwa pamoja na wewe. Isaya 41:10, usiogope kwa maana mimi niko pamoja na wewe. Hakuna ahadi kubwa kwenye Biblia inayozidi hiyo. Ahadi ambayo Yesu aliiacha ya mwisho, Mathayo 28 mstari wa 20.
Amen.
Akasema hivi, nendeni mkawafundishe mataifa, mkawafanye kuwa wanafunzi na kuwafundisha yote. Na tazama, niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari.
Yes. Amen.
Haleluya kwa Mungu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hebu tusome hilo andiko. Ngoja tusome. Mathayo 28:20. Nani alisomea hapo? Mathayo 28:20. Kuna watu hawajapaelewa. My God. Anasemaje? Mathayo 28:20.
Mathayo 28:20.
Anzia 19.
Mathayo 28:19 mpaka 20.
Ndio.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Ndio. Yuko pamoja na sisi siku ngapi?
Siku zote, siku zote, siku zote.
Siku ngapi? Siku ngapi? Haleluya.
Amen.
Hivi leo ni tarehe ngapi?
14, 15.
Kesho. Ngoja nikwambie. Hivi hili neno unaelewa uzito wake? Amesema siku ngapi? Zote.
Zote.
Kwa hiyo ili Mungu asiwe pamoja na mimi, ili Yesu asiwe pamoja na mimi, kwanza hiyo haitakiwi iwe siku.
Amen.
Haitakiwi iwe nini?
Siku.
Ikishaitwa tu siku kwamba leo ni Jumatatu, inaitwa siku, Bwana yuko pamoja na mimi.
Amen.
Ikishaitwa Jumanne yupo, ikiitwa Jumatano yupo. Yaani ili mradi inaitwa siku. Jua lilichomoza, jua likazama, basi Bwana yuko pamoja na mimi.
Amen. Amen. Amen.
Ili mradi tu inaitwa siku, Bwana yuko pamoja na mimi.
Amen. Yes. Amen.
Hakusema niko pamoja na wewe kila mwaka.
Yeah.
Kila mwaka angeweza kuchagua.
Amen.
Kila mwaka anachagua. Miezi mitatu anakupotezea. Anakuja kuanzia mwezi wa 4.
Yes.
Sasa amesema ni mwaka. Ili mradi tu kwenye huo mwaka.
Yeah.
Lakini alisema siku zote niko pamoja na ninyi.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Kwa pale siku inapoanza, ndio Biblia inasema kwamba rehema za Mungu ni mpya kila siku asubuhi.
Ndio.
Yaani pale asubuhi jua linapochomoza, Bwana anakuja kwako kwa upya, anakuja kwa upya, anakuja kuwa pamoja na wewe.
Yes. Amen. Amen.
Sasa tatizo linaanzia wapi? Tunakuwa hatujui.
Ndio.
We don't have awareness.
Yes.
Bwana alikaa na Yusufu muda mrefu, haikushow up. Hivi unajua wengi waga mwelewe uwepo wa Mungu ulivyo. Kuna aina za uwepo wa Mungu. Haleluya.
Amina.
Ngoja nielezee mambo machache. Kuna uwepo wa Mungu unaotenda kazi ndani yako. Sema ndani yako.
Ndani yangu.
Haleluya.
Amen.
Alafu kuna uwepo wa Mungu unaotenda kazi pamoja na wewe. Sema pamoja na mimi.
Pamoja na mimi.
Huo ndio uwepo wa Mungu ambao kazi yake ni kubadilisha circumstance, kubadilisha mapito, kubadilisha mambo unayoyapitia, changamoto.
Yes.
Huo ndio uwepo unaokutoa kwenye matatizo. Ni ule uwepo unaokuwa pamoja na wewe.
Amen.
Ila kuna uwepo ambao unakuwa ndani yako. Kazi ya uwepo wa ndani yangu ni kuhakikisha kwamba hata kama niko kwenye dhoruba nisipoteze amani. Yaani huo uwepo unashughulika na ndani, nisipoteze tumaini la ndani, nisipoteze furaha ya Bwana.
Yes.
Ndio maana Paulo naye anasema furahini katika Bwana siku ngapi?
Siku zote.
Siku ule ni uwepo wa ndani. Sio kwamba mambo yataenda vizuri siku zote, lakini furaha haitakiwi kuondoka.
Amen. Yes. Amen.
Lazima niendelee kuwa na furaha.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Sasa lazima ujue Bwana anaposema yuko pamoja na wewe, usipime tu kwa matukio ya nje.
Yes.
Angalia ule uwepo wa ndani.
Ndio.
Hivi unajua kuna watu wanapitia changamoto nyingi, lakini ndani yao kuna uwepo wanausikia.
Yes.
Kuna tumaini wanalisikia.
Amen.
Akiamka asubuhi kuna wimbo wanausikia. Haleluya.
Amen.
Mtu anajikuta asubuhi umeamka unasikia kale kawimbo, ni salama rohoni mwangu.
Yes.
Alafu unaanza kujiuliza wimbo umetokea. No, ni uwepo wa ndani.
Ndio.
Kuna kitu Bwana anatengeneza ndani.
Amen.
Tuko pamoja watu wa Mungu.
Amen.